Salamu za Kalvari katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Ni matumaini yangu ya kwamba mpenzi mtazamaji umeweza kuamka ukiwa salama mahali ambapo unatutazama ukiwa. Na kama unaweza kuwa umeamka, ni kama unaumwa, unaweza kuwa hata hujaamka ukiwa katika makao yako, umeamka ukiwa hospitali, unatazama ukiwa hapo, bado huwa nakwambia ya kwamba endelea na kumtumainia Mwenyezi Mungu, ukijua ya kwamba hiyo hali ambayo uko kwa sasa, Mungu anakujua, Mungu anaifahamu, Mungu anajua yale yote ambayo unaweza kuwa unapitia, yale maumivu unaweza kuwa unapitia, na bado Mungu anakujali, Mungu hajakusahau, Mungu anakujua vizuri sana. Mshukuru tu maana ameweza kukuamsha na akaweza kukubariki na huo uhai ambao uko nao kwa sasa, kwa hii siku ya Jumanne. Ni kipindi cha Manyunyu ya Baraka ambapo ninakukaribisha ili tukaweze kuendelea na kubarikiwa na neno la Mwenyezi Mungu kutoka kwa mtumishi wake Pastor Emmanuel Ndambuki kutoka kanisa la ABC Kyanda, ambapo ninaamini ya kwamba lile neno ambalo ataweza kutuletea asubuhi ya leo litaweza kuwa ni la baraka kwetu. Basi karibu tukaweze kunyunyiziwa hizo baraka pamoja na tukaweze kuzipokea pamoja. Karibu.
Mtazamaji mpendwa, siku ingine ya leo ambayo Bwana ametubariki nayo na kusalimu katika jina la Yesu Kristo. Ni matumaini yangu ya kwamba Mungu amekuamsha vyema na uko na nguvu. Neno la leo tutasoma kutoka kitabu cha Mathayo Mtakatifu sura ya kwanza, tutasoma mstari wa 18 tufike mstari wa 25. Na tuombe. Tunakushukuru Bwana ni kwa sababu ya kutubariki na uhai asubuhi ya leo, mara tena tukiwa na nguvu. Tunasema ni asante ni kwa sababu ya uwezo wako na nguvu zako. Inuliwa Bwana, imidiwa ni kwa maana unastahili. Wakati huu tunapoenda kusikia neno lako, na mkabidhi mtazamaji mpendwa mbele zako ili ukaweze kumwezesha kulichukua na kulipokea neno lako kwa shukurani. Inuliwa Bwana, imidiwa ni kwa maana unastahili, na ni katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na mkombozi wetu. Amina. Kama vile nilivyotangulia na kusema, neno kutoka kitabu cha Mathayo Mtakatifu kifungu cha kwanza mstari wa 18 hadi mstari wa 25. Kuzaliwa kwake Yesu Kristo kulikuwa hivi. Mariamu mama yake alipokuwa ameposwa na Yusufu, kabla hawajakaribiana, alionekana ana mimba ya uweza wa Roho Mtakatifu. Naye Yusufu mumewe, kwa vile alivyokuwa mtu wa haki, asitake kumwaibisha, aliazimu kumwacha kwa siri. Basi alipokuwa akifikiri hayo, tazama, malaika wa Bwana alimtokea katika ndoto akisema, Yusufu mwana wa Daudi, usihofu kumchukua Mariamu mkeo, maana mimba yake ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Naye atazaa mwana, nawe utamwita jina lake Yesu, maana yeye ndiye atakayeokoa watu wake na dhambi zao. Hayo yote yamekuwa ili litimie neno lililonenwa na Bwana kwa ujumbe wa nabii akisema, tazama, bikira atachukua mimba, naye atazaa mwana, na watamwita jina lake Imanueli, maana Mungu pamoja nasi. Naye Yusufu alipoamka katika usingizi, alifanya kama malaika wa Bwana alivyomwagiza, akamchukua mkewe, asimjue kamwe hata alipomzaa mwanawe, akamwita jina lake Yesu. Mpendwa mtazamaji, leo nataka tujifunze juu ya kutii sauti ya Bwana. Unapotazama ama unapoona msimu huu ambao tunaelekea ama wakati huu ambao tupo, ni wakati wa kukumbuka kuzaliwa kwake Yesu Kristo. Lakini nataka kunena kutii sauti ya Bwana. Nataka kuangalie ama tusingatie sana jinsi ya kutii ama mambo na kutii. Tunaambiwa ya kwamba kutii ni hali ya kufuata ama kuzingatia amri ama maagizo uliopewa. Ukitazama maandiko ambayo tumetangulia na kusoma, unaona ya kwamba wakati ule ambapo Yusufu alikuwa amemposa Mariamu, Hakujua ya kwamba Mariamu alikuwa na mimba ya Roho Mtakatifu, na hakujua Mariamu akulikuwa na mimba, bali alifikiria ya kwamba anaoa msichana ambaye alikuwa bikira. Lakini wakati ule alipokuwa amekaa, kwa maana Mungu alijua ya kwamba Yusufu labda atakuja kumuoa yule Mariamu, na kama atakuja kujua ya kwamba alikuwa mjamzito, anaweza kuona ya kwamba ni kama Mariamu alikuwa anamdanganya ama alikuwa anamchezea. Lakini tunaona neno ya Bwana kama vile linavyotuambia wakati ule Yusufu alipokuwa amelala, alipokuwa amesinzia, neno limetuambia ya kwamba malaika wa Bwana akaja na akamtokea katika ndoto akimwambia kwamba mwana wa Daudi, usihofu kumchukua Mariamu mkeo, maana mimba yake ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Nataka uelewe ya kwamba si ati ya kwamba Yusufu alikuwa anajua Mariamu ako na mimba, lakini amejulishwa na yule malaika wa Bwana katika ndoto ya kwamba Mariamu ako na mimba. Na ninaona ya kwamba katika ile hali ya mtu Yusufu angeshtuka, Yusufu angeogopa, Yusufu angesema ya kwamba sitaweza kumuoa Mariamu, sitaweza hata kumfanya kuwa mke wangu. Lakini akategea maneno ya yule malaika wa Bwana, na anamwambia ya kwamba usiwe na hofu, kwa maana na kule ama lile mimba ya yule Mariamu ni ya Roho Mtakatifu. Tunaona ya kwamba anaambiwa kuhusu kule kumzaa Yesu Kristo. Anaambiwa kwamba atamzaa mtoto mwanaume na jina lake ataitwa Yesu. Na bado tunaona Yusufu bado anatengea ama anasikiliza ile sauti ya malaika wa Bwana. Mtazamaji mpendwa, tunaangalia katika maandiko neno la kwamba linatuambia kwamba katika mstari wa 24, naye Yusufu alipoamka katika usingizi alifanya kama malaika wa Bwana alipomwangiza, akamchukua mkewe. Ona ile jambo ya kutii sauti ya Bwana inatokea katika huu mstari wa 24 ya kwamba Yusufu amesikia, na nataka uelewa ya kwamba aliona malaika wa Bwana katika usingizi, lakini kule kutii kwake alipoamka katika usingizi, ijapokuwa ilikuwa ndoto, akategea na akatii sauti ya Bwana na akafanya jinsi malaika wa Bwana alivyofanya. Je, mtazamaji mpendwa, ni neno gani ama ni jambo gani ambalo Bwana anakunongonezea siku ya leo, na anahitaji ili ukaweze kuwa mtiifu, ili ukaweze kutii ile sauti ya Bwana? Ukitazama unaona Yusufu baada ya kumtii yule malaika wa Bwana, kule kumzaa ama kule kumpata Yesu, aliitwa baba wa mataifa na aliheshimika, kwa sababu kama angemwacha yule Mariamu, labda angedharauliwa na watu, ama watu wangeona ya kwamba alikuwa anacheza. Lakini kule kutii sauti ya Bwana kunamletea heshima, kunamletea hata sifa nzuri, na anaonekana ya kwamba ni mcha Bwana. Nataka uelewe ya kwamba mtu wa Mungu, Yusufu alikuwa na msimamo thabiti na hakutaka kuaibisha Mariamu, kwa maana maandiko yanatuambia ya kwamba hata aliposikia katika kule kuwaza kwake, alikuwa anataka kumwacha Mariamu tu kisiri, lakini wakati huu ndio Bwana anamwambia kwamba usijaribu kumwacha mkeo Mariamu, kwa maana mimba yake ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Nataka uelewa kwamba mpendo wa Mungu, ukitii sauti ya Bwana kunazo baraka ambazo zitakufuata, kunayo neema ambayo Bwana itakufuata. Ukitazama mtu wa Mungu Ibrahimu alipotii sauti ya Bwana, tunaona ya kwamba anaitwa baba wa mataifa, tunaona anaheshimika, tunaona hata anakuja kupata zile baraka kutoka kwa Mungu kwa sababu ya kuwa mtiifu. Je, mpenzi mpendwa mtazamaji, asubuhi ya leo ni neno gani ambayo Bwana anakunongonezea asubuhi ya leo? Ni jambo gani ambalo Bwana amekuambia, amekunongonezea, labda katika ndoto, labda katika mawazo yako, na una ule mtazamo wa kusema ya kwamba Bwana anataka kutii sauti yako. Kumbe utiifu una baraka zake. Mtu wa Mungu, nataka uelewe ya kwamba ukimtii Bwana utapokea ile neema, utapokea zile baraka, utapokea ile neema ya Bwana na itakutosha. Tii sauti ya Bwana. Tii sauti ya Bwana, kwa maana inakupasa wewe kama Mkristo.
Neno linasema ya kwamba Yusufu alitii na hata akafanya hivyo hata asimjue mkewe mpaka walipompata Yesu. Je, ni nani ambaye anaweza kuwa kama Yusufu siku ya leo? Ni nani anaweza kusimama katika hiyo pengo na kusema ya kwamba Bwana, nimejua ya kwamba kutii ni kwema na ninatii sauti yako? Zingatia neno la Bwana Mungu. Zingatia sauti yake Bwana. Lifuate ile sauti ya Bwana. Na hata wacha Mungu ukaweze kuelekezwa na ile sauti ya Bwana ili ukaweze kufanya yanayofaa. Mtu wa Mungu, je, ni jambo gani ambayo labda ulikuwa unasema ya kwamba nilikuwa nawaza hivi, sikuwa naelewa ya kwamba Mungu alikuwa ananinenea, na unasema siku ya leo nimeelewa kupitia kwa neno la Bwana ya kwamba kuna sababu ya kutii sauti ya Bwana. Fuatilia hilo neno na lizingatie hilo neno na ukaweze kufanya jinsi Bwana anavyokuelekeza, na ukitii utaweza kupokea baraka zake Mwenyezi Mungu. Bwana akubariki na akuonekanie, na uwe mtiifu na hata mtu ambaye wa kufuata sauti ya Bwana jinsi inavyomwambia. Bwana akubariki na alibariki neno lake. Amina. Na tuombe. Tunakuinua jina lako asubuhi ya leo na kulibariki jina lako tukisema ya kwamba unastahili. Asante ni kwa sababu ya neno lako ambalo siku ya leo umenena nasi Bwana jinsi ya kutii sauti yako. Ninaomba ni kwa ajili ya mpendwa mtazamaji, mtumishi wako ambaye anatazama kipindi hiki, ili asubuhi ya leo kama kunalo neno ambalo alikuwa anasema ya kwamba liko katika moyo na hakuwa anafahamu ya kwamba ni Mungu alimnenea, ukampe kwa mtiifu na kufuata maagizo yako, ili neema na baraka Bwana zikaweze kumtosha. Inuliwa Bwana na imidiwa, ni kwa maana unastahili, na ni katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na mkombozi wetu tunaomba, amina. Bwana kubariki sana na kuonekanie na kutakia siku yenye baraka. Asante sana.
Mtazamaji mpendwa, asubuhi ya leo tumeweza kujua ya kwamba kuna haja ya kutii sauti yake Mwenyezi Mungu, maana palipo na kutii tutaweza kuona baraka na tutaweza kuzipokea kutoka kwa Baba yetu ambaye ni Mwenyezi Mungu. Mtumishi wa Mungu Yusufu, kama vile ambavyo tumeweza kufundishwa asubuhi ya leo, aliweza kutii sauti yake Mwenyezi Mungu, akaweza kuwa na msimamo thabiti, na Yusufu aliweza kuonekana na Mungu akaweza kumhesabia kuwa ni mwenye haki, na aliweza maana kutii sauti ni ile kufuata maagizo yale ambayo umeweza kuangiziwa ama kuangizwa kuyafanya. Yusufu aliweza kutii kwa kufuata hayo maagizo ambayo Mwenyezi Mungu aliweza kumwangiza kuyafanya, na kuweza kabisa kuachilia Mariamu. Aliweza kutembea hiyo safari yote pamoja naye, na akaweza yani kuonyeshana ile heshima, kuonyeshana ya kwamba sio mtu ambaye alikuwa tu hivi hivi, lakini aliweza kufuata maagizo yake Mwenyezi Mungu na pia akaweza kunyenyekea. Mtazamaji wangu, ukitii sauti ya Mwenyezi Mungu utaweza kuona baraka zake, utaweza kuona ameweza kuingilia kile chote ambacho ulikuwa unaona ni kama safari imekuwa ngumu, ulikuwa umeona ya kwamba ni kama umefikia mahali umeshindwa. Ukitii sauti yake utaweza kuona nguvu zake, utaweza kuona ameweza kuingilia katikati, na utaweza kusema ya kwamba ni kweli kabisa umeona nguvu zake Mwenyezi Mungu. Ninakusihi tukaweze kuendelea na kukaa kama Yusufu, tukaweze kuendelea kutii sauti yake Mwenyezi Mungu tukiwa na msimamo thabiti, tukiwa tunajua ya kwamba maagizo ya Mwenyezi Mungu kama Wakristo tunafaa kuyafuatilia, maana kama yeye ni baba yetu. Baba wakati ambapo anaona mtoto wake anatembea ipasavyo, anatembea vile ambavyo aliweza kumwangizia, hata yeye hufurahia na huwa anambariki. Tuendelee na kufuata hayo maagizo ya Mwenyezi Mungu, tukitii hiyo sauti yake kama vile Yusufu, na tutaweza kuona ya kwamba Mungu yuko upande wetu na Mungu ataweza kutuachilia kamwe. Ni siku ambayo ninakutakia siku ya baraka, yale yote ambayo umeamkia ukiwa umeyapangia kuyafanya, Mungu akaweze kukutangulia, Mungu akaweze kukulinda na Mungu akaweze kuwa pamoja nawe. Shalom.